Hii ni U Update kupitia Uyui Media. Jina langu ni Wizbang the Terminator himself JT. Unaweza kunifuatilia pia kupitia mtandao wangu wa kijamii pale Instagram @wizbang_tz. Itakuwa ni kizazi sana. Rapper AKA kutoka nchini South Africa ametangaza kujiondoa katika show ya Huawei Joburg Day na kusitisha kuonekana hadharani kwa kipindi hiki cha muda mfupi. Kupitia uongozi wake wa The T Effect, rapper AKA hatafanya show kwenye tamasha lolote la hivi karibuni. Show ya Huawei Joburg Day itafanyika Mei 28. Before, rapper AKA alitangaza atakuwepo katika show ya Joburg Day itakayofanyika Mei 28. Kwa maelezo yake, anadai anafanya hivi ili kulinda utimamu wa akili yake, na inafahamika kuwa yote haya yanatokea mara baada ya kifo cha aliyekuwa mchumba wake, inamaanisha Nellitembe. Nchini South Africa kumekuwepo na kampeni mbalimbali, na hii inahamasisha watu kuacha kusikiliza nyimbo za rapper AKA kwenye mtandao mbalimbali. Kampeni imeanzishwa na taasisi itwayo Women for Change inahusika na kutetea haki za wanawake na ukatili wa kijinsia. Kampeni hiyo imesindikizwa na hashtag ikisema #MuteAKAMusic on your Spotify, #AppleMusic, #YouTubeAccount, #all other streaming platform now. Kama ni mtumiaji wa mtandao wa Twitter, hashtag hii imekuwa ni trending sana hasa nchini South Africa. Hii ni mara baada ya kifo cha aliyekuwa mchumba wa rapper AKA Nellitembe ambaye alifariki kwa kujirusha kutoka kwenye ghorofa ya 10 mpaka chini na kupelekea kifo. Mimi naitwa Wizbang the Terminator himself. Check me out by the way at Instagram WizbangTZ. Hii ni Uyui Media.